Wameongeza wachezaji watatu na Che Malone ambaye anakwenda kwa mlinzi wakati Mkameruni anachukua nafasi ya Onyango. Kwangu mimi nadhani wanaweza wakaongeza kitu kwa sababu kuna wachezaji ambao wa wide tulikuwa tunawalalamikia kama Banda, Sako bado sikulizishwa na uwezo wao. Kama wanaweza wakaadi kitu zaidi ya hawa ambao nadhani nao thank you inaweza ikawahusu, basi itakuwa Simba bora. Lakini mimi huwa siwezi kuwazungumzia wachezaji ambao sijawaona kwa dakika 90 at least kwa mara tatu mfululizo. Unajua Afrika Adela ilivyo, ligi za ndani hatuzioni. Asikudanganye mtu, zaidi ya ligi kuu ya South Africa, ligi nyingi za ndani hatuzioni, tunapata tu profile za wachezaji. Na wakati mwingine wanakuja hapa, wanatoka huko na sifa kubwa, wanakuja hapa wanafeli. Wakati mwingine wanatoka huko na sifa ndogo, wakija hapa wanatisha. Being honest, ni mapema kujaji au wachezaji watakuwa kwenye viwango gani mpaka kwanza tunaanza Tanga kwanza, tunakutana Tanga, baadaye pre-seasons tutaanza kuona mwanzoni mwa msimu, tutapima viwango vyao, labda tunaweza tukazungumza lugha tofauti, lakini napata shida kuwazungumzia wachezaji ambao sijawahi kuwaona wana nani sana. Kama wanaweza kuimprove zaidi kutokea pale. Oscar amesema Simba walifunga mabao mengi, bado wanaweza kufunga mengi zaidi, kwa sababu pamoja na Simba kufunga mabao mengi, lakini kuna wachezaji wengi wa idara ya ushambuliaji ambao tulikuwa tunaona bado hawajafikia ule ubora wao. Kama majuzi tulimzungumzia Sako, mimi mwenyewe binafsi hajafikia kiwango labda cha Luis Miquissone, Banda, baadhi ya wachezaji wa wide na hata katikati Kiombo wamefunga mabao mengi, lakini shukrani kwa walinzi wao pembeni wana create mabao mengi. Shukrani kwa Baleke, alikuwa katika form. Pili alifunga mabao mengi mwanzoni, lakini baadaye akaumia. Chama as well anaweza kuchangia mabao kama wanaweza, kama wakupata taji lolote msimu uliopita na wanaimarisha zaidi kikosi. Manake kwa Simba achievement sio kushika nafasi ya pili wala kutolewa robo finali ya Champions League. Wanahitaji kwenda zaidi, na kama wanasajili quality itakuwa bora. Kwa Onyango wamegambo, wametoa mtu wameingiza mtu ambaye hatujui kwenye ligi yetu atajiadjust vipi.
Ingawa mimi nina opinion tofauti Edo na hasa ya Joash Onyango. Ukiniuliza mimi ningetaka Simba wambakishe Joash Onyango kwa sababu Mohamed Ouattara nilidhani Malone anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara, sio Joash Onyango.
Hata mimi
Joash Onyango, unajua kwenye ukanda wetu huu hatuzalishi defenders wa quality ya Pascal Serge Wawa. Sisi hatuna watu wanaochezea sana mpira wakina Henoki Inonga. Hatuzalishi wachezaji wa mtindo ule. Kwa mchango ambao alikuwa anauonyesha bado Joash Onyango kwenye kikosi cha Simba, sidhani kama ni maamuzi sahihi ambayo wameyafanya. Nadhani alikuwa ni mchezaji ambaye wangeweza kumleta yes Malone kwenye kikosi, lakini bado wangeweza kumkeep Joash Onyango. Kuna kitu angewaongezea.
inawezekana watasajili mchezaji mwingine kwenye hiyo position, kwa sababu usajili bado haujamalizika.
Nawe naye Joash Onyango ni mzee nawe.
Uzee wake uko kwenye
Joash Onyango ana miaka 30.
sasa 30 mzee.
Halafu kwenye mpira na hasa huu mpira wetu, wakati mwingine umri sio tatizo. Mpira wa Tanzania wachezaji wengi wanao perform wengi ni wachezaji wenye umri mkubwa. Vijana wengi wa Kitanzania na hata wageni wanaokuja. Unaona kina Osman Sako na Peter Banda. Ukiniuliza mimi nitasema Simba wawage. Kwa sababu Pape Ousmane Sakho amekuwepo, anakwenda season ya pili. Peter Banda amekuwepo karibu season ya pili, na ni vijana wadogo kwenye umri. Na ukiangalia, nimesema hapa mara nyingi, wanaonekana kama wana potential, lakini sioni kama wanawasaidia Simba kwenye weight ile. Kwa hiyo ligi yetu Baba Levo, issue ya umri si kudanganye.
Hapana, mimi nasema ukweli.
Hii ni ligi ambayo wachezaji wenye umri mkubwa wengi wana perform kwenye ligi yetu.
Kwani mpira huu mpira unaangaliaga wewe peke yako na sisi tunaona bana. Yule nanili walichokifanya Simba kumpa thank you yule Mkenya Onyango ni sahihi. Ni mtu ambaye amejitetea tu kwenye umri, labda vitu vimebadilika badilika huko, lakini kiuhalisia ukimwangalia hivi unaona kabisa huyu umri wake umeshaondoka, na akipigiwa safari hawezi. Anaweza kudhibiti, yani yeye anaweza kuzuia hapo hapo, lakini akipigiwa sasa kiongozi, mzee wangu, haya ndefu hii hapa twende, haendi. Tuko hapa shatulisha mikeka kibao, nitolee kelele.
Jana na leo. Jana na leo.